الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين، يا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء، يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك سيدي يا أبا عبد الله، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: له ما في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته. ويقول أيضا: ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. ومن يقل إني إله من دون الله فذلك نجزيه جهنم. ويقول أيضا: له ما في السماوات وما في الأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته. صدق الله العلي العظيم. Karbala عزتنا، Karbala ndiyo izza yetu, Karbala ndiyo iliyotupa haya yote tunayoyaona. Na litoshe neno moja kuhusiana kwamba Karbala ndiyo izza yetu, ndiyo nguvu yetu. Yatoshe maneno yanayosema Al-Islamu Muhammadiyul Asil, Uislamu kuanza kwake na uanzilishi wake na muasisi wake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini Uislamu ni Husainiyul Baqa. Uislamu kubakia kwake ni kwa sababu ya tukio la Karbala. Na kwa sababu sitaki kusherehesha kwa urefu kwenye nukta hii, alafu msome vizuri historia ya aliyeitwa Amirul Mu'minin Yazid ibn Muawiya. Msome vizuri historia ya mtu aliyekuwa Ibn Muawiya, alafu mumsome Yazidi historia yake. Je, mtu huyu lau angebakia kuongoza Uislamu duniani, je, Uislamu ungebakia? Karbala ndiyo iliyomuondoa Yazid. Na ndiyo maana tunasema ya kwamba hata kubakia madhhabi ya Ahlul Bait, kubakia leo wanatajwa masharifu, kubakia leo wanatajwa wajukuu wa Mtume, kubakia leo wanaelezewa wajukuu wa Mtume ni kwa sababu ya shahada ya Abi Abdillah al-Husayn katika ardhi ya Karbala salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala
Tukaichagua mwaka huu tukasema maudhui yetu tutaiita mata badaa tashayyu, ushia umeanza lini? Na hii itakuwa ndiyo nukta yetu ya kwanza. Huu ushia mnaouona, hawa watu wanaoitwa mashia mnaowaona, ushia huu umeanza lini? Mpaka leo tumezungumza na kutaja takriban dalili 10 zinazokubaliwa ni akili, zinazokubaliwa ni sheria, zinazothibitisha kwamba ushia mnaouona na kuusikia umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
na kwamba Mtume mwenyewe Sayyiduna Muhammad ndiye mtu wa kwanza aliyelitamka neno Shia. Na Mtume hakutosheka tu na kutamka neno Shia, bali Mtume akabainisha ushia wenyewe ni nini, msingi wake ni nini. Likapatikana jopo kubwa na gurupu kubwa la masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wakapatikana watu walioitwa attabi'un, yani gurupu la watu waliowaona masahaba. Wakapatikana watu walioitwa tabi'u tabi'in, watu waliowaona watu walioona masahaba. Wakapatikana salaf, wakapatikana khalaf, wakapatikana mutaqaddimun, wakapatikana mutaakhirun, mpaka karne hii tuliyokuwa nayo ya 14. Ushia ni silsila iliyonyooka kutoka kwa Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alafu nikazungumza nikasema, sha Allah, Mungu mwenyewe amependa wawe maimamu wa mashia na viongozi wa mashia ambao ni maimamu 12, wote ni Makuraishi na wote ni Bani Hashim na wote ni kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kuanzia kiongozi wa kwanza wa mashia, imamu wa kwanza wa mashia Amirul Mu'minin Ali, wa pili Hasanul Mujtaba, wa tatu Husainu Shahid, wa nne Ali ibn al-Husaini Zainul Abidin, wa tano Muhammad ibn Ali al-Baqir, wa sita Jaafar bin Muhammad as-Sadiq, wa saba Musa bin Jaafar al-Kadhim, wa nane Ali ibn Musa ar-Ridha, wa tisa Muhammad ibn Ali al-Jawad, wa 10 Ali ibn Muhammad al-Hadi, wa 11 Hasan ibn Ali al-Askari, wa 12 Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntazar salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mabwana wakubwa hawa 12, sha Allah, Mungu amependa ndio wawe viongozi wa mashia. Alafu la kufurahisha na zuri, narudia tena kwa haraka haraka, katika hawa viongozi 12 wanaofuatwa ni mashia, Kutoka kipindi hicho mpaka leo hakuna Muirani hata mmoja, hakuna Mfursi hata mmoja, bali katika hawa maimamu 12 wanaofuatwa na Mashia hakuna Muhindi hata mmoja, hakuna Koja hata mmoja, hakuna familia ya Kirmali wala hakuna familia ya Somji wala familia ya Deuji. Wote ni watoto wajukuu kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku yangu ijayo, siku maalumu, nikifurahi siku hiyo, nitakuja kutaja, je, maimamu wa wasiokuwa Mashia ni Waarabu au ni Wairani? Naomba salawatu kwanza kwa hilo. Na nitakuja kutaja vile vile walioviandika vitabu vya hadithi vikubwa vya Waislamu kuanzia Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim, Sunanu Tirmidhi, Sunanu Nasai, Sunanu Abi Dawud, Sunanu Ibn Majah. Je, ni Wairani au ni Waarabu? Hiyo nitakuja wakati wake nikiwa nina furaha. Kwa hivyo mwanzilishi wa huu ushia tunaouona, ndugu zangu wapendwa, haukuanzilishwa ni Wairani wala haukuasisiwa ni Wahindi wala haukuanzishwa ni Mayahudi. Mwanzilishi mwenyewe ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na bado tuko kwenye kuisherehesha au tuko kwenye kuyasherehesha maneno ya mwanawachuoni mkubwa Almuhaqiq, bingwa wa historia, lakini mimi namuita bingwa wa fani zote za ilmu ya dini. Bwana mkubwa huyu hajui kitu kinachoitwa at-takhassus, hajui kitu kinachoitwa specialization. Hakuna takhassus kwake. Yeye katika fani zote amebobea na ameandika. Moja ya kitabu chake ni hiki kitabu kidogo kinachoitwa Al-Madhahibu Al-Islamiyya Al-Milal wan-Nihal, lakini ana kitabu kikubwa chake Al-Milal wan-Nihal ambapo ndiyo ameandika kwa upana fikra hizi. Bwana mkubwa huyu Al-Muhaqqiq Al-Allama Al-Fakhama Hibru Al-Umma Al-Sheikh Jaafar As-Subhani kwenye kitabu chake hiki ukurasa wa 147 ametaja definition, amewataja Mashia, huu Shia umeanza lini? Tukasema jana kwa haraka haraka, hatutosherehesha neno lake lolote. Leo nitachukua neno moja tu nilishereheshe. Amesema hivi kwa kuwakumbusha wale ambao hatukuwa nao jana. Sheikh Jaafar Subhani amesema at-tashayyu'u wulida mundhu ahadi an-nabiy al-akram Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema ushia ulianza kipindi cha Mtume Muhammad bado yuko hai, ni mzima yeye mwenyewe, pale ndiyo mwanzo wa ushia. Alafu akasema tena at-tashayyu'u wal-islamu wijhani li'umlatin wahidatin, ushia na Uislamu ni sawa sawa na shilingi yenye pande mbili. Walaysa litashayyu'i tarikhun wala mabda'un siwa tarikhi lislami wa mabdaihi. Historia ya Ushia na historia ya Uislamu ni ile ile moja. Alafu akaendelea kusema na kwamba Mtume ndiye aliyepanda mbegu ya Ushia ndani ya asili ya Uislamu kutoka ile siku ya kwanza aliyoamrishwa autangaze Uislamu hadharani na waziwazi. Kwa hivyo Ushia maana yake ni muendelezo wa uongozi wa Mtume baada ya kufa kwake kwa kupitia nasi yake, kwa kupitia kuainisha watu maalumu au mtu maalumu kuwa imamu na kuwa kiongozi wa umma, ili awaongoze umma katika njia iliyokuwa sawasawa kama alivyokuwa anaongoza yeye. Na fikra hizi ni jambo ambalo Mtume alitilia mkazo mno katika sehemu isiyokuwa moja. Akaendelea mpaka mwisho, niishilie hapo. Mimi napenda leo tutulie kidogo kwenye neno lake hili, atashayuu wulida mundhu ahdi nabii al-akram sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nataka tutulie hapa. Anasema ushia umeanza kutoka kipindi cha Mtume mwenyewe. Alafu mwisho akasema neno zuri la Kiarabu lifuatalo, akasema wa in kunta fi shakkin min hadha al-amri fasaatlu alayka ba'd ma warada min an-nusus fi al-maqam. Na kama we Mzaramu una shaka shaka na haya ninayoyasema, nitakusomea baadhi ya hadithi. Sasa naomba nitulie hapa tupate hadithi mbili tatu za kuthibitisha kwamba ushia umeanza kutoka kipindi cha Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi ya kwanza amenakili hadithi kutoka kwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu, na hadithi hiyo ameitaja mwana wa chuoni mkubwa wa Kisuna Al-Imam Ibn Asakir katika maulama wakubwa. Anasema Jabir ibn Abdullah al-Ansari, mmoja katika maswahaba wakubwa ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa umri mrefu katika maswahaba waliokufa mwisho mwisho. Jabir anasema kunna inda an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi faaqbala Ali faqala an-nabiy walladhi nafsi biyadihi inna hadha wa shi'atuhu lahumul faizuna yawma al-qiyamati wa nazalat innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariyya. Fakana ya Sheikh Muhammad, fakana ashabu nabiy sallallahu alayhi wa alihi idha aqbala Ali qalu jaa khairul bariyya. Kambanga mkono bavi ngarugovya. Jabir anasema tulikuwa tumekaa mbele za Mtume, maswahaba wenyewe wa Mtume wamekaa pamoja. Ghafla bwana wangu na kiongozi wangu Ali akajitokeza akawa anakuja. Mtume alipomuona akaanza kusema, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko chini ya mamlaka yake, hakika huyu anayekuja, huyu washiatuhu, huyu anayekuja washiatuhu. Mtume hajasema wa answaruhu, Mtume hajasema wa jamaatu, ametumia neno hili hili Shia, inna hadha wa shiatuhu, huyu na shia wake. Na ndiyo pale niliposema kwamba mtu wa kwanza aliyetamka neno Shia si wa Irani, Wala si Wahindi wala si sisi Wazaramu, ni mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hakika huyu wa shi'atuhu, na shia wake na watu watakaomfuata ndio wenye kufaulu siku ya Kiyama. Kwenye kikao hicho hicho yakashuka maneno ya Mungu, hakika wale ambao wameamini na wakatenda mambo mema, hawe ndiyo viumbe bora. Ulaika hum khairul bariya, hawe ndiyo viumbe bora. Jabir bin Abdullah al-Ansari, sahaba wa Mtume Muhammad, anahadithia anasema hivi: wakawa maswahaba wa Mtume, Ali anapokuja wanasema jaa khairul, haitaki salawatu. Amekuja kiumbe bora. Hadithi ya pili ambayo ameinakili Sheikh Jaafar kuthibitisha kwamba ushia umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe, amenakili hadithi ambayo ameipokea al-Imam Ahmad katika Manaqib, Imam Ahmad bin Hanbali, mmoja katika maulama wa madhehebu nne, anasema qala li Ali ama tarda annaka ma'i fil janna. Ha, msikilize vizuri, ama tarda annaka ma'i fil jannati wal Hasani wal Husayn wa dhurriyyatina khalfa dhuhurina wa azwajina khalfa dhurriyyatina wa shi'atina an aymanina wa shamailina. Mtume aliwahi kumwambia Ali, wewe Ali, hivi huridhii kwamba wewe utakuwa na mimi peponi na Hasan na Hussein na watoto wetu wako nyuma ya migongo yetu wanatufuata, na wake zetu watakuwa nyuma ya watoto wetu, lakini na nani? Na Shia, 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 na Shia wetu watakuwa kuumeni kwetu na kushotoni kwetu, wote tunaingia pamoja peponi.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Atashayyu wulida mundhu ahadi nabii al-akram sallallahu alayhi wa alihi. Haya, hadithi ya tatu ameinakili kutoka kwa Anas bin Malik. Anas bin Malik alikuwa mtumishi, mfanyakazi, kijana akifanya kazi za mtume nyumbani. Bwana Anas anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yadkhuluna min ummati aljannata 70,000 la hisaba alayhim. Thumma iltafata ila Ali faqala hum anta hum shi'atuka wa anta imamuhum. Anas bin Malik anasema Mtume amesema wataingia peponi katika umma wangu watu 70,000 pasi na kuhisabiwa. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Pasi na kuhisabiwa. Alafu Mtume aliposema haya maneno akaangalia kidogo, akapiga macho kidogo. Alipopiga macho kidogo akamwangalia Ali, akamwambia Ali, hum shi'atuka wa anta imamuhum au wa anta amamahum. Ni hum shi'atuka, ni mashia wako wewe, na wewe ndio utakuwa mbele yao, au na wewe utakuwa ndio imamu wao. Atashayyu wulida mundhu ahdi nabii al-akram sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh Jaafar mwisho anasema ila ghairi dhalika min arriwayati allati tu'ribu an anna Aliyan kana mutamayizan baina ashabi nabi bi anna lahu shi'a wa atba'a wa lahum muwasafatun wa simatun kanu mashhurina biha fi hayati nabii wa ba'daha. Sheikh Jafar anasema kuna hadithi nyingi mno zinazoonyesha kwamba Ali alikuwa tofauti na maswahaba wote wa Mtume, na kwamba alikuwa na Shia na wafuasi wakijulikana na wanasifa na wanajulikana kutoka kipindi cha Mtume kwamba hawa ni Shiatu Ali, hawa ni watu wa Ali. Naomba tukamilishe nukta hiyo nzuri ya kupendeza kwa salawata ala Muhammad wa ali Muhammad. Nukta yangu ya pili, nataka niweke chumvi kwenye kuupendeza mchuzi huo mzuri, ya kwamba ushia umeanza kutoka kipindi cha Mtume na kwamba viongozi ni hawa wanaoitwa Ahlul Bait. Katika viongozi hawa naomba ninakili maneno ya Mtume anayomwambia Husaini. Maneno haya nayanakili kwenye kitabu cha A'lamul Hidayah, qismu ya al-Imam al-Mujtaba, ukurasa wa 50. A'lamul Hidayah. Mtume amewahi kumwambia Husaini maneno yafuatayo, na maneno haya ninayo yanakili yako kwenye vitabu vingi tu. Miongoni mwa vitabu hivyo ni Yanabiul Mawadda ya mwanawachuoni mkubwa wa Kisuna, mfuasi wa madhhabi ya al-Imamu Shafi'i Al-Kanduzi. Amenakili, anasema hivi: Mtume aliwahi kumwambia Husaini, anta sayyidun, wewe Husaini ni bwana, ibnu sayyid, mtoto wa bwana, akhu sayyid, ndugu wa bwana. Kwanza ni sayyid, alafu wa anta imam, na wewe Husaini ni imam, ibnu imam, mtoto wa imam, akhu imam, ndugu yake imamu, wa anta hujjatun, na wewe ni hoja, na wewe ni hoja. Wewe ukifanya jambo mtu akikufuata siku ya Kiyama anayo haki ya kusema mimi nilimfuata Husaini katika hili. Ndiyo maana ya hoja. Mimi ni hoja, ibnu hujja, mtoto wa hoja, akhu hujja. Alafu wa anta abu hujajin tis'atun tasi'uhum qaimuhum, na wewe ndiyo baba wa mabwana tisa. Na wewe ndiyo baba wa maimamu tisa, na wewe ndiyo baba wa mahuja wa mahoja tisa. Watisa wao ndiyo huyo kaimu wao, ndiyo huyo mahadi wao atakayedhihiri mwisho wa zama. Na ndiyo maana mabwana wakubwa hawa 12, mwana wa chuoni mkubwa wa kitwarika, na sisi ni wana twarika, Habibi Umar bin Sumait. Wama adraka man huwa Habibi Umar bin Sumait, ambaye mwenyewe Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub Al-Kamathi rahimahullah anasema wakati lilipowekwa jiwe la msingi la Tamta, akasema hii Tamta hairogeki. Kwa nini?
kwa sababu aliyeweka jiwe la msingi ni Habibi Umar bin Sumait. Habib, ulipotaka uliingia moto kwenye vijiji vya jirani, akaona moto huu utaingia kwenye kijiji changu, akatawassal kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na maimamu 12, ikawa ni sababu ya moto kuto kuingia katika kijiji chake. Akatawassal na mabwana hawa tuliowataja, kama si wote 12 basi ni 11 au 10, kwa shaka yangu na wasiwasi wangu, siku ni nyingi. Nendeni mkaisome tawasuli hiyo, mwanzo wake inaanza sa'altuka ya maulaya tafrija kurbati wa tafrika ahzani wa dafa'a baliyati. Mwisho anakwenda mwisho mwisho, sio mwisho mwisho, anakwenda anatawassal Habib, anasema ilahi bizaini labidina tawassuli litakshifa anni dhurra kulli baliyati. Haitaki salawatu hiyo jamani. Ni mabwana hawa niliyowataja, anta sayyid ibnu sayyid akhu sayyid wa anta imam ibnu imam akhu imam wa anta hujja ibnu hujja akhu hujja wa anta abu hujajin tis'a tasi'uhum qa'imuhum. Sasa nataka nimewasomea aya mwanzo wa darsa yangu, naomba sasa hizi aya nilizozisoma nizitarjim, alafu nizishereheshe kwenye kuonyesha uzito wa watu wanaoitwa Ahlul Bait, kwenye kuonyesha uzito wa watu wanaoitwa shurafa, masharifu, si watu wa kawaida. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, ni vyake yeye vilivyo ndani ya mbingu na ardhi, na wale waliokuwa mbele zake hawajifanyi wakubwa kwenye jambo la kumwabudu yeye. Alafu anasema tena, na wala hawatoruhusiwa kumwombea yoyote isipokuwa yule ambaye ameridhiwa ni mwenyewe Mungu, na wao wanamuogopa Mungu. Na yoyote katika wao mwenye kusema hakika mimi ni Mungu asiyekuwa Mungu mmoja, huyo tutamlipa jahannam. Sasa maulama wa kisunna na wa kishia, akiwemo mwanawachuoni mkubwa wa kisunna al-Imamu Dhahabi mwenye kitabu chake kinachoitwa Tadhkiratul Khawas, lakini vile vile na mwanawachuoni mkubwa wa historia Ibn Mas'ud kwenye kitabu chake kinachoitwa Muruju Dhahabi na wengineo, wamepokea hadithi ndefu ambayo inahusiana na aya hii, na kwamba aya hizi mbili zinawahusu mabwana hao ambao ni Ahlul Bait, kizazi cha Mtume. Mwisho wa ile hadithi kuna maneno yafuatayo, naomba niyasome kwa Kiarabu. Fanahnu anwaru samawati wal ard, sisi Ahlul Baiti, sisi maimamu 12 ndiyo mwanga wa mbingu na ardhi. Al-Imam Ahmad bin Hanbali ana maneno yake mazuri mwenyewe, anasemaje? Anasema hawa maimamu 12 hawa, lau kama kuna mgonjwa na kichaa, ukachukua maji ukaandika kombe, Wale wataalamu mpo, ukaandika kombe ukampa mwenye kichaa akanywa kombe hilo, basi ukichaa utamuondoka kwa uzito wa mabwana hawa 12. Sisi ni nuru ya mbingu na ardhi, wasufunu najati, na sisi ndiyo majahazi ya uokovu. Wafina maknuni ilmi, na kwetu sisi ndiyo kuna hazina ya elimu. Mashekhe wapo hapa, naomba mashekhe wakafanye kazi, naomba mashekhe wakapekue vitabu vya historia na hadithi, wanijie na hadithi moja na tukio moja. Ali ibn Abi Talib, mwanafunzi wa Mtume, wanijie tu mahala pamoja. Ali ibn Abi Talib alipata ishkali, alikuwa na matatizo kidogo ya kifiqhi au kinahau au kibalagha au kiswarfa, akenda kwa yoyote katika maswahaba wa Mtume. Hii ni kazi naomba mashekhe, lakini watangulia hakuna. Wende akina Shekhe Muhammad Abdi wakazame, wafanye research yao ndefu, waniletee kwamba Ali ibn Abi Talib amewahi kutatizika kwenye tafsiri ya aya au fatwa fulani, akenda kwa mmoja katika maswahaba, bwana, nimekuja nina mushkili katika jambo kadhaa. Dunahu khartul qatad, hiyo hakuna, bali ni maswahaba wa Mtume Muhammad ndio waliokuwa wakikimbia kwenda kuuliza masala kwa nani? Kwa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mpaka mmoja katika maswahaba wakubwa akawa anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, usiniletee fatwa wala usiniletee mtihani kama Ali ibn Abi Talib hayupo. Naomba salawatu. Na mwisho, kwa sababu Wazaramu leo wapo, mwisho hakuna katika masahaba wa Mtume Muhammad aliyesimama hadharani alafu wakasema saluni qabla an tafqiduni. Allahu, sitaki kumaliza huko. Saluni qabla an tafqiduni, niulizeni kabla sijakufa. Na akaulizwa na akajibu. Ni Ali ibn Abi Talib pekee salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alafu sasa nyinyi wanafunzi na wapeni kazi nyingine, mwende mkanitafutie katika maimamu 12 alikwenda kusoma kwa nani katika watu wa kawaida? Wenyewe ukiwaangalia ilmu yake ni kwa baba yake, baba, babu, babu, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, Jibrail, Jibril, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wenyewe wanasema wafina maknunul ilmi, ilmu iko kwetu, wa ilaina masirul umur, mambo yetu yako kwetu, wa bimahadina tuqta'u lhujaj, na kwa kupitia mahadi wetu hakuna tena hoja itakuwepo. Fahuwa khatamul aimma, el-Mahdi ndiyo mwisho wa maimamu, wa munqidhul umma, na ndiyo atakayeuokoa umma huu ambao leo umekuwa ukikufurishana, umma huu ambao leo wanauana. Wa muntaha nur, na ndiyo mwisho wa hiyo nur. Wa ghamidhu sir, na ni siri ya ndani mno. Kwa hivyo hongera kwa yoyote istamsaka biurwatina wa hushira ala mahabbatina. Hongera Kwa yoyote atakayekamatana na sisi, lakini na hongera kwa yoyote ambaye atatupenda, na akitupenda atafufuliwa pamoja na sisi. Karbala izzatuna, Karbala ndiyo izza yetu, Karbala ndiyo fahari yetu, na haya tuliyokuwa nayo yote, lau si tukio la Karbala, basi tusingekuwa nayo. Na kama nilivyosema kwamba lau angebakia Yazid ibn Muawiya, mlevi, mzinzi, muuaji, mtu asiyekuwa na huruma, sidhani kama leo Uislamu huu tuliokuwa nao ungebakia. Na ndiyo maana mwenyewe Hussein alayhi salam akakubali yote yatokee, akakubali yafanyike yoyote yatakayofanyika, lakini ende Karbala. Hussein anajua khiana za watu wa Kufa, anajua unafiki wa watu wa Kufa, anajua barua nyingi alizoletewa za kwamba anaitwa Kufa. Hussein alikuwa anajua kwamba hizi barua ndani yake kuna unafiki, lakini alikuwa lazima ende akatimize hujja na kulibakisha hili jambo liko salama. Barua zilipokuwa nyingi za Hussein alizoletewa kwenda Kufa, akaandika barua na akampa mtoto wa ami yake Muslim bin Aqil, ambaye alikuwa ni ndugu yake mwenye akili na maarifa na ufahamu na utambuzi wa mambo na ushujaa. Akamwandikia barua ya kuwapelekea watu wa Kufa. Ile barua ndani yake na maneno yafuatayo: fala umri mal imamu illa alhakimu bilkitab, na apa kwa umri wangu hakuwa imamu isipokuwa ni yule ambaye anahukumu kwa Qur'an. Na hii ni ishara kwamba kipindi cha Yazid bin Muawiya Qur'an ilikuwa sio hakim, alikuwa anahukumu kwa katiba anayoitambua yeye. Alqaimu bilqist, mwadilifu, huyo ndiyo imam. Addainu bidini lhaq, mwenye kufuata dini ya haki. Na zote ni ishara kwamba Yazidi alikuwa hana dini, si mwadilifu. Alhabisu nafsahu ala dhati llah, ambaye amebakia kazi yake hafanyi haramu, hamkosei Mungu kwa sababu yeye ni kiongozi. Kwa hivyo kama alikuwa kiongozi ni mtu mwenye sifa kama hizo, Hussein alikataa rai zote alizopewa, ushauri wote aliopewa. Akina Abdullah bin Abbas walimshauri asiende. Ummu Salama mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naye vile vile alitoa ushauri akamwambia Hussein, usiende Karbala, lakini akasema sha Allah an yarani qatila, Mungu amependa anione mimi kule Karbala na uwawa. Wa sha Allah an yarahunna sabaya, Mungu amependa waone hawa wanakamatwa mateka. Ndugu yake Muhammad ibn al-Hanafiya naye alikuja akamshauri akamwambia, kaka, kama hakuna budi wewe ondoka, usimbaye Yazid, lakini potea, dunia ni pana, elekea India huko, nani atakuona?
Hussein akamwangalia ndugu yake, akamwandikia wasia wake mzito na mkubwa, inshallah tutakuja kuusoma. Muhammad ibn al-Hanafiya akakata tamaa kwamba Husaini ameazimia lazima aelekee Karbala. Muhammad ibn al-Hanafiya ambao ni mtoto wa alimamu Ali, lakini kwa mama mwingine sio Fatima Zahra, wadda akhahu al-Husayn wa aada ila al-Madina. Alikata tamaa kwamba Husaini lazima aende Karbala. Muhammad ibn al-Hanafiya akarudi Madina akiwa hana raha. Aada ila al-Madinati kaiban hazina, akarudi na huzni, akarudi mgonjwa. Kipindi kile Husaini ndio ameelekea Karbala, Muhammad ibn al-Hanafiya amebakia Madina. Ishtaddat illatu Muhammad, ugonjwa ukamzidia Muhammad huyu kwa sababu ya kumfikiria kaka yake. Swara yughma alai, akafikia mahala anazimia kwa sababu ya ugonjwa ulivyokuwa mzito na kumfikiria Hussein, na kumfikiria Hussein. Katika vita vya Jamal na vita vya Siffin, Muhammad ibn al-Hanafiya baba yake alikuwa anamuhimiza kae mstari wa mbele wa vita, lakini alikuwa hamtangulizi Hasan na Hussein. Alikuwa anasema hawa ni maimamu, wakifa uimamu utakatika. Na Muhammad ibn al-Hanafiya pamoja na kwamba Hussein ni kaka yake, lakini lugha aliyokuwa akimsemesha akimuita, hamuiti kwa lugha ya Hussein, akimuita lugha ya bwana wangu, sayyidi wa maulai. Ugonjwa ukamzidia akawa anazimia, na ndiyo maana watu wa nyumbani wakawa wanamficha habari kumwelezea kuhusiana na Hussein. Yukhfuna anhu al-akhbar, wanamficha, hawamwelezi kinaendelea nini. Hussein ametoka ameelekea Karbala, je, wamerudi hajarudi? Kanu yukhfunahu al-khabar ila an afaqa dhata yawm min ighma'ih, siku moja akashtuka kutoka kwenye kuzimia. Aliposhtuka, fasamia dhajjata wassurakha walawila walbukaa, akasikia kelele, akasikia kilio, watu wanalia Madina, kuna nini? Akashtuka Muhammad ibn al-Hanafiya, faqal ma li ara al-madinata dujju bi ahliha, Madina kumetokea nini? Mbona kuna fujo? Mbona watu wanalia? Kumetokea kitu gani? Wakamwambia, yabna amira almu'minin, ewe mtoto wa Ali, inna akhaka al-Husayn kad aada min al-Iraq, ndugu yako Husain amerudi kutoka Iraki. Faqala Muhammad, aada akhi falimadha an-nasu yabkun, kama Husaini amerudi kutoka Madina, sasa watu wanalia kitu gani? Qala al-ghulam inna ahla al-Kufa qatalu ibna ammihi Muslim bin Aqil wannasu ya'uzzunahu bimuslim. Watu wa Kufa wanasema kwamba Muslim bin Aqil ameuawa. Kwa hiyo watu wanakwenda kumpa pole, wanampa taazia kwa msiba wa Muslim. Qala lima la yati ilayya ibn walidi wa ana marid, sasa kwa nini Hussein kama amerudi, mbona haji kunisalimia na mimi ni mgonjwa? Si amerudi kutoka safari? Qila lahu la'allahu yantadhiru khurujak, huenda anasubiria wewe ndio utoke ukampokee katika gurupu la Waislamu watakaompokea Hussein.
Aliposikia maneno haya akasema, sa'yan ala ras la sa'yan ala alqadam, ahlan wa sahla, sasa hivi natoka nende nikamuone Hussein. Vijana, tayarisheni farasi. Farasi akatayarishwa, akatengenezwa vizuri, akaandaliwa vizuri, wakampandisha Muhammad kwenye mgongo wa farasi. Akatoka Muhammad huku anategemea watoto wawili, watumishi wake wawili. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mgonjwa, hawezi kukaa hata juu ya farasi. Kwa hiyo akakaa watu wawili wanamzuia. Al-Imamu Zainul Abidin alipojua kwamba ami yake Muhammad amekuja, anakuja kumpokea, kumsalimia, kumpa pole, akamkusanyia mayatima ambao ameongozana nao, baba zao waliouawa katika ardhi ya Karbala. Alafu kila mtoto mmoja yatima akampa kijibendera, kitambara cheusi, akawaamrisha wampokee Muhammad ibn al-Hanafiya na hizi bendera nyeusi na hivi vitambara vyeusi walivyovikamata. Aqbala al-atfala alayhim thiyabu sud, watoto wale wakenda kumpokea Muhammad ibn al-Hanafiya na vitambara vyeusi na bendera nyeusi, na wao wenyewe wamevaa nguo nyeusi. Walipofika wakamzunguka farasi wa Muhammad ibn al-Hanafiya. Lamma nadhara ilayhim Muhammad ahassa qalbahu bishar. Muhammad ibn al-Hanafiya alipoangalia mazingira yale, ahassa qalbuhu bishar, moyo wake ukahisi hapa hakuna salama. Alipoona mazingira yale akashindwa kuvumilia, akawa analia, akawa anasema kutila sayyiduna, bwana wetu ameuawa. Kutila izzuna, ameuawa muheshimiwa wetu. Kutila Abu Abdillah, ameuawa Abu Abdillah. Fa'alataha Bani Umayya, Bani Umayya wamelifanya hilo. Muhammad ibn al-Hanafiya akashindwa kuvumilia, waqa'a min ala dhahri al-jawad, akaanguka kutoka juu ya farasi huku amezimia. Fatarakadha al-atfalu ila al-Imam Zain al-Abidin, watoto wakenda kwa Imamu Zainul Abidin wakamwambia, ewe mtoto wa Mtume, nenda ukamdiriki ami yako kabla roho yake haijamtoka, ami yako atafariki kama hutokwenda kumpokea. Zainul Abidin akafika pale. Alipofika akakichukua kichwa cha ami yake, wadhammahu fi hijri, akakiweka kwenye mapaja yake. Saqatat qataratun min dumu'i Zainul Abidin ala wajhi Muhammadin, baadhi ya matone ya machozi yakaanguka kwenye uso wa Muhammad ibn al-Hanafiya. Akapata fahamu, akatambua, akafungua macho, akamwangalia usoni, akamwambia Aliyun hadha, huyu ninayemuona ni Ali, huyu ninayemuona ni Zainul Abidin. Zainul Abidin akamwambia, qala na'am, ndiyo mimi ya am. Qala yabna akhi, aina abuka al-Husayn? Yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, aina abuka al-Husayn? Ya Muhammad, leo unauliza Husaini. Husaini ameachwa Karbala, Husaini ameachwa kule, ni kichwa, ni mwili ambao hauna kichwa. Ya Muhammad, unamuulizia Husaini. Husaini ameachwa Karbala, sahaba wa Mtume, mtoto wa Mtume, mjukuu wa Mtume, amekosa mtu wa kumstiri na kumzika. Ya ibna akhi, aina abuka al-Husayn? Baba yako Husaini yuko wapi? Qala ya am, Jituka wama ma'i illa atfalun yatama wa nisaan aramil. Akamwambia ammi, mimi nimekujia hapa nilipokuja, sina Husaini wala sina wanaume niliotoka nao, niliorudi nao ni watoto mayatima na wanawake wajane, ndio niliokuja nao. Sal Karbala kam min hasha li Muhammadin sufikat biha wa kam istajaddat min yadi wa lakum damin zakin uriqa biha wa kam juthmani qudsin fi saidi mubaddadi. Iulize Karbala, ni watu wangapi wa hishma, watoto wa Mtume wameingiza huzni kwenye moyo wa Mtume. La ilaha illa Allah. Waliouawa Karbala, wakachinjwa, wakakatwa katwa. Bainama hum fil kalam, wakati wanazungumza Muhammad ibn al-Hanafiya na mtoto wa ndugu yake Husaini Zainul Abidin, idh wasalat Zainab, ghafla Zainab wakafika. Allahu akbar. Zainab alipofika akamuona kaka yake Muhammad ibn al-Hanafiya. Lamma nadharat ila akhiha Muhammad hajat ahzanuha, alipomwangalia ndugu yake Muhammad huzni ikamjia. Swara tashku ilaihi alamaha, akawa anamueleza maumivu yake, anamueleza walichokumbana nacho Karbala. Katika aliyomueleza Zainab, katika Zainab aliyoyasema kumwambia kaka yake, alimwambia akhi Muhammad salabuna, kaka walituibia vitu vyetu baada ya Husaini ndugu yako kuuawa, wakatunyang'anya hereni zetu, wakatunyang'anya hijabu zetu, nguo zetu nzuri zote wakazinyang'anya. Akhi Muhammad salabuna, akhi Muhammad asaruna, kaka walitukamata mateka, wakatufunga nyororo, wakatutembeza, saru bina min baladin ila balad, wakatupeleka kutoka mji huu kwenda kwenye mji mwingine. Haya yalikuwa ni malalamiko ya Zainab akimwambia ndugu yake Muhammad ibn al-Hanafiya. Alipofika kwenye kaburi la babu yake Mtume, Zainab ramat binafsiha ala al-qabri sharif. Zainab alishindwa kuvumilia. Alipoingia Madina akaliona kaburi la babu yake, alijitupa, akawa anamwambia babu yake, ya jadda, ewe babu yangu, inni na'iyatun ilaika waladika al-Husayn, mimi nakupa habari za msiba wa mwanao Husayn. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ya Rasul Allah, law ayantahum wa hum ma bayna qatlin wa siba lara'at aynaka minhum manzaran lilhasha shajwan wa lil'ayni qadha. Ya Rasul Allah, lau ungewaona kwa macho yako mawili vile walivyouawa wajukuu zako na wanao Karbala, kati ya waliouawa waliokamatwa mateka, macho yako yangeona mandhari ambayo yangekuhuzunisha milele na yangekutoa machozi milele. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibul mutarra idha da'ahu wa yakshifu su'. Amman yujibul mutarra Idha da'ahu wa yakshifu as-su' amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa nguvu zako na kwa uwezo wako, sote tuliohudhuria hapa ya Rabbi, kila mwenye matatizo katika sekta yake, kwenye kila mwenye matatizo katika jambo lake, tulioko hapa ya Rabbi, wengine ni waajiriwa, wengine ni waajiri, wengine wamejiajiri wao wenyewe, wengine ni mashekhe, ni maustadhi, ni wanafunzi, ni watu wasio na vibarua, lakini ya Rabbi wote wana matatizo katika sekta zao. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za huzni ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya machozi ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu kila mwenye changamoto yake umtatulie ya Rabbal Alamin. Kila mwenye matatizo katika sekta yake muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi kwa baraka zako na nguvu zako. Sisi tuliohudhuria hapa ni watu dhaifu, ni watu hatuwezi lolote. Mwenyezi Mungu tunakuomba utulinde kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Uwalinde watoto wetu ya Rabbal Alamin, uwalinde wake zetu, utulinde na sisi, uzilinde familia zetu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi kwa baraka zako, kwa nguvu zako na utukufu wako ya Rabbi, tuliokuwepo hapa tuna maradhi mengi katika miili yetu. Miili yetu imekuwa dhaifu, miili yetu imekuwa haina uwezo kwa sababu ya maradhi ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tuondolee aina zote za maradhi tulizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu tupe afya katika afya yako ya Rabbal Alamin, tupe uzima katika uzima wako ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, hali zetu za uchumi zimekuwa ni mbaya, hali yetu ya riziki imekuwa ni mbaya. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, shilingi imetukimbia. Tunakuomba ya Rabbi kwa baraka za kilio cha Bibi Zainab, tunakuomba kwa baraka za kilio cha Muhammad ibn al-Hanafiya, tunakuomba kwa machozi yaliyomtoka Zainul Abidin, sharifu huyu mkubwa. Mwenyezi Mungu tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, mifuko yetu ijae fidda tuweze kuitumikia dini yako na Uislamu wako. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, wale wote waliotangulia mbele za haki, wale wote waliokwisha tangulia mbele zako ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tunakuomba adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Allahumma in kanu muhsinin ya Rabbi fazid fi ihsanihim birahmatika ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.